Bana, tuko na mshikaji anaitwa Aipa Manchapa, ni mmoja wa watangazaji kutoka hapa Zanzibar Coconut FM, lakini pia ni mdau wa music ya muziki wa kizazi kipya hapa Zanzibar. Ni mmoja wa watu ambao wameshuhudia EP ya Chabi 6 ya Asanteni. Asanteni sana ndio jina la EP hiyo ambayo ilizinduliwa tarehe 25 ya mwezi wa pili, ifanyika pale BOT Club. Chapa, baada ya kuona zile movement kwenye EP, kitu gani nataka kumzungumzia Chabi na unaizungumzaje ile EP ya Chabi?
Nimeona ukuaji kwa Chabi, lakini pia nimeona uandishi mzuri, nimeona nyimbo kali pia ambazo sikuzani kama zingekuwepo za idea tofauti, lakini kikubwa zaidi nimeona ushirikiano wa wadau wa mziki na wasanii mbalimbali kufika pale. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza pia, watu wanapenda mziki wetu, watu wanapenda kitu kizuri, watu wanapenda ma event kama hayo walikuwa wamehamisi kuyaona ndani ya Zanzibar. Lakini nafikiri kitu ambacho nimejifunza hawayapati, lakini kwa muda huu au kwa juzi waliyapata. Kwa hiyo watu walikuwa na hamu sana ya mziki kama ule.
Unamzungumziaje Chabi 6 na EP yake?
Ni EP kali kwanza, iko vizuri kama nilivyotangulia kusema, na amefanya ubunifu wa kutosha pia, na nafikiri hakuna comment yoyote ambayo itakuja kama Chabi sio msanii mkali. Chabi ni msanii mkali, amejitahidi kwa kiwango chake, na miaka hii miwili namuona mbali akiendelea na kasi hiyo.
Okay. Hebu tutaka tu sasa tufahamu hapo hapo kwenye miaka miwili ambayo unamuona Chabi atakuwa iko kasi kwa shule anayoifanya. So tunahisi kama EP ya Chabi sawa, lakini production kwa watu wanasema kama ukizisikiza zile ngoma production imekuwa ni ya kawaida sana. Hilo kwako umeliona vipi kama upata time ya kusikiliza hiyo EP?
Mimi nimesikiza nyimbo takriban tatu, nimesikiza moja Mashangazi, nimesikiliza Dua, lakini pia nimesikiliza Nimeachwa. Moja nimeona kama biti, labda watu wanavyozungumza biti kama ile ya Kamongo ile ya Mr. nani?
Ya Mr. Ebo.
Mr. Ebo, biti kama ya Kamongo. Sasa sijui kama alipata hizo haki za kufanya hivyo, lakini unajua production zetu za Zanzibar zilivyo, ziko bado quality yake iko chini, na sijaipa sikio kusikiliza sana, lakini mimi naona kwangu mimi ni ngoma kali ambazo zimetengenezwa vizuri.
Na wasanii wengine ambao walikuwepo pale na wasanii wengine ambao wanafanya music Zanzibar, unafikiri bado mwendelezo wa kutoa EP uendelee ama kuna darasa lolote unataka kuwapa kwa ajili ya kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi?
Mwenendo nafikiri uendelee wa kutoa EP, tusikate tamaa na wafanye vitu vya ubunifu pale. Unajua tulifika late na umeona jinsi ambavyo ilifanyika, maandalizi hayakuwa mazuri kivile. Kwa hiyo mtu yote ambaye anakuja nafikiri ajipange, tuanze mapema, tufanye vitu vikubwa zaidi ya vile. Bado mziki unatudai, na nilichogundua bado watu wanapenda mziki wao pia.